Yuboxtv.
Tupo na shabiki wa Pamba ambaye anaelezea hisia zake kutokana na matokeo ya timu yake. Blaza, mambo vipi?
Safi, habari za leo?
Safi, poleni na mchezo.
Tumeshapona.
Wanakuita nani?
Ni Masha.
Shida ni nini Pamba? Mechi ya pili sasa hivi mfululizo raundi ya pili mnapoteana.
Ni mechi tu ikitokea hivyo, lakini mpira tumecheza na hata nyinyi mmeona. Matokeo wenzetu wamepata bahati ya kuchezea hiyo nafasi wakaitumia wakapata goli. Lakini kimpira tumecheza na tumewazidi mbali sana.
Mko nafasi ya 9, misimu miwili mfululizo mmecheza playoff, lakini sasa hivi hali kidogo inaonekana tofauti. Nini ambacho unahisi kwenye timu yenu kinakosekana?
Ni umakini tu wa wachezaji leo wamekosa umakini kule mbele, tumepata nafasi, wamecheza vibaya. Tutajipanga mechi zajo zote tutashinda nahisi.
Wana Mwanza wanaonekana kama kidogo kuumia. Mechi ijayo utacheza na Dodoma Jiji FA. Nini cha kuambia mashabiki wenzako wa Pamba kuhusiana na timu yako?
Waje kwa wingi wasapoti timu yetu, timu yetu ni nzuri. Haijawa mbaya sana, kufungwa ni mojawapo matokeo, kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda pia. Leo tumezidiwa, tumefungwa, basi sio kwamba timu yetu ni mbaya sana. Tutajitahidi tutashinda mechi zinazokuja.
Inamalizika na maamuzi yote ya waamuzi na kila kitu, hakuna shida yoyote.
Kwenye maamuzi huwezi jua kwa sababu hata sisi tumepata zile nafasi zingine, unamwona lazima anashindwa kuziona, faulo zinatokea, mtu anapigwa kiwiko anadondoka, lazima anakuwa anafunika, mwisho wa siku mchezaji anatolewa kwa mchezo huo kama huo kwa kuumia. Basi ndio hivyo, lakini ni mojawapo ya mchezo kwa sababu hakuna cha kusema kuna VAR, mtu ataenda kuangalia aone kosa ili amfuatilie mchezaji.
Mkazi wa Mwanza, lakini timu inatoka maskani kwangu kabisa. Yeah.
Umepokeaje ushindi wa mchezo wa leo?
Fresh furaha, unajua ushindi ni furaha. Furaha.
Timu yenu iko katika nafasi nzuri, nafasi ya pili inapigania kurudi kwenye ligi kuu. Unadhani nini ambacho chachu kabisa timu yenu kuperform vizuri?
Nadhani chachu ya timu yetu kufanya vizuri ni kila kitu, kuanzia uongozi, namna walivyotafuta wale makocha wa timu, namna ya kurecruit wachezaji na kila kitu, uongozi mzima, mashabiki, watu wanavyounga mkono timu, kila kitu kimekaa sawa yani. Na ndio maana unakuta kila mtu ambaye ni mwana Mbalali na yuko sehemu nyingine ana feel ile proud ya kuiona timu inafanya kitu. Umeona?
Nini neno lako kwa wanambalali sasa, wewe unawakilisha wale walikuwa Mwanza kuangalia mchezo?
Jambo ambalo naweza nikawaambia ni kwamba hii ngoma ni ya kwetu. Ngoma ni ya kwetu, tuende nayo. Msimu uliopita tulishuka tukaja daraja la kwanza, tunaenda nao hivi, tutarudi tena juu. Tutarudi tena juu. Hakuna namna ya kukata tamaa.
Hebu waambie kwa Kiruga sasa wanambalali.
Sasa nikiambia kidogo, unajua Mbalali ina combine watu wengi. Mimi Mkinga pale ni Usangu pale.
Twende hiyo hiyo Kikinga hiyo hiyo.
Twende Kikinga. Nitachemka.
Haya, poa, shukrani sana.
Sasa unajua Wakinga wa mjini.
Haya.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.